Na jambo la kwanza baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumsalia Mtume, ni mshukuru kwanza Sheikh Saifullah Metre Mwamba Saif d'or kwa sababu juhudi anayoifanya siku hizi ni juhudi kubwa sana, na juhudi zenyewe anazozifanya ni juhudi za kidawa.
Damu ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi tekeleza.
Anatembelea misikiti mbalimbali akiwa anawafundisha watu, anawatolea mawaidha, na vile vile Sheikh amecreate chaîne kupitia reseau mbalimbali, mitandao mbalimbali ya kijamii, entre autres Facebook, TikTok, YouTube na Instagram. Amecreate chaîne ambayo inaitwa Saif d'or TV. Ukifungua YouTube ukiandika Saif d'or TV utapata kuingia kwenye channel hiyo na utapata khutba mbalimbali za mashehe mbalimbali wa Bukavu na wa nje ya Bukavu, mawaidha ya leo, mawaidha ya Ijumaa iliyopita na Ijumaa zingine utayapata humo ndani.
Insha Allah Saif Dor insha Allah inatupatia mawaidha mazuri sana.
Kwa hiyo tunamshukuru.
Allah ilipe kila laheri kabisa, iendelee hivyo na ipande juu na juu kabisa kwa kutupatia mawaidha mazuri sana insha Allah, kwa sisi sote kunufaika. Tunashukuru sana leo, tunafurahi sana leo sisi sote katika uwanja hii ya Idi.
Tunashukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuwa tunadiriki Idi ya leo, na tunashukuru shehe wetu Saif d'or TV anapatia mawaidha leo ya laidi. Basi na Allah mjalie kabisa siku zote aendelee hivi.
Lahi taala wa barakatu. Alhamdulillah, tunashukuru kwa siku ya leo na tunashukuru huyu shehe wetu Saif d'or TV, tunashukuru sana tena sana. Mwenyezi Mungu aendeleshe hii shene yetu, tukiwa tunasikia mawaidha na sie kwenye tuko inshallah. Hapa ni Kavumu Kabare.
Mimi representant wa Centre Islamique territoire ya Kabare. Kwa kweli nimefurahi sana ya TV yetu, inatusaidia sana, inatufunza mambo mengi juu ya dini. Kwa hiyo naomba sio wote tuisapoti kabisa, iendelee na tuwe tunapata mawaidha kwa hali ya juu.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi wamama wa Kabare tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuona gisi tulimesikia mawaidha ya leo siku ya Laidi. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mwalimu wetu alitufikia, alikia tufikishia mawaidha. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunashukuru hii shene Saif d'or.
Waislamu wote wa Kabare kwa ujumla, leo tuko na shangwe na vigelegele kwa kuona imamu wetu Saifullah amefika kabisa kutulisha neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu wote, wa mama, wa baba, wa vijana, sisi wote kwa kweli kwa leo tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunamwombeni inshallah azidi kabisa, isikuwa hata mara moja ama mara mbili, lakini namuomba aendelee kabisa kuwa anafika kwa kutulisha neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mawaidha yamekuwa vizuri sana, ametoa kisa ambacho kimeleta kabisa maana kubwa kwa Waislamu wote wa Kabare. Kwa hiyo kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo akakumlipa, lakini sisi wenyewe hatuna jambo la kuzungumza. Na tunashukuru pia bila kusahau hii chaîne yetu Saif d'or TV, Mwenyezi Mungu azidi kusaidia kwa kweli hii chaîne yetu iendelee vizuri, na tungependa tena hapa Kabare tushimike hako wengine chaîne, itakuwa ni vizuri sana inshallah.
Sisi wamama wa hapa msikiti wa Masjid Al-Hijra Karanda tunapewa shukrani sana kwa mawaidha ya leo yenye tulipata ya Ibrahim Saif d'or TV.
Waza salama.
Tunapewa shukrani sana, iendelee na kutuletea mawaidha hiyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi jina langu naitwa Rahma. Mimi ni Rahma. Wallahi tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kupitia ye Sheikh wetu Saif d'or TV ambaye ametupatia mawaidha kwa siku ya leo, yametujenga tena imani kubwa sana.
Ya Mwenyezi Mungu aendelee kumtia imani, aendelee kumtia nguvu na mzidishie ujuzi tena kwa siku ya leo. Tunawasapoti sana sisi wakina mama, sisi wa binti na tutajiabone kwa hii.
Wabarakatuh. Naitwa Habibu Kavumu. Nashukuru sana kuona shehe wetu anafika kutuhubiria hutuba nzuri Saifullah. Anataka tunashukuru, mwendeleze kufanya hivi. Anataka tunashukuru sana. Hutuba ilikuwa kuhusu ya Laidi, kuhusu kisa cha Nabii Ibrahim na mtoto wake Ismail. Na hii channel yetu ya Saif d'or TV tunaishukuru sana. Allah itilie nguvu, iendelee kutumika inshallah.
Wabarakatuh. Tunashukuru sana, tumepata mawaidha nzuri leo siku ya Idi na shekhe wetu Sheikh Saifullah Saleh. Tunamshukuru sana na tunashukuru sana uwepo wake tena huku nyumbani kwetu, na tunaishukuru sana TV yetu Saif d'or TV, tunashukuru sana, izidi kuendelea mbele. Tumesikia kisa cha Ibrahim leo siku ya Eid al-Adha, tunashukuru sana.
Hakika Ibrahim kutaka kumchinja mtoto wake sio kama wanavyosema wasiokuwa Waislamu, eti ilikuwa ni agano, ilikuwa ni nadhiri aliyoitoa. Hapana, hakuna nadhiri ambayo Ibrahim aliitoa kabla ya kumpata mtoto wake, la hasha wakalla. Qur'ani inasema ya kwamba kutaka kumchinja mtoto wake ilikuwa ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alivyomuonesha Ibrahimu kwenye ndoto yake. Ndio maana Ismail alisema, ewe baba, if'al ma tu'mar, fanya ulichoamrishwa.